Kwamba isidingo ya Mzee Magoma imefikia tamati mara baada ya mwenendo wa kesi kuendelea kusikilizwa. Tunakumbuka kwamba wananchi Young Africans waliomba mahakama kuweza kupitia upya na kuisikiliza upya kesi ambayo Mzee Magoma pamoja na wenzake tayari walikuwa wamekwisha kushinda katika hiyo kesi na Yanga kutakiwa kuachia ngazi viongozi ambao walikuwa wameshtakiwa. Lakini kubwa zaidi, Yanga walidai kwamba Magoma kesi hiyo ilisikilizwa upande mmoja, hivyo kwa upande wao walikuwa hawafahamu chochote. Hivyo mwanasheria wa Yanga tunamzungumzia Simon Patrick aliingia dimbani kuweza kulishughulikia hilo swala, na good news kwa upande wa Yanga ni kwamba kesi imegeuka upya kwa Magoma kwa sababu ameweza kushindwa kesi. Na kitu kikubwa ambacho kimeweza kutokea, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetupilia mbali mwenendo mzima wa maombi yaliyofunguliwa na Juma Magoma na wenzake ya kutaka kuondoa uongozi wa klabu ya Yanga madarakani, ila kwa upande wake yeye Magoma alidai wameweza kushtaki si viongozi wa Yanga kwa upande wake ambavyo aliweza kuzungumza. Umeona mambo yakawa hivyo, lakini yeye alidai hahitaji kumtoa madarakani Engineer Hersi Said, bali yeye kwa upande wake ameweza kushtaki bodi ya wadhamini. Lakini Yanga walienda kulifuatia hilo jambo na kesi imesikilizwa na final Magoma ameweza kushindwa kesi na ametakiwa kuwalipa Yanga milioni 70. Akizungumza na uongozi na waandishi wa habari, amesema kwamba Simon Patrick amesema kwamba Magoma na wenzake wameamuriwa kulipa gharama za fidia kwa Yanga, gharama zote za uendeshaji wa kesi ambazo klabu ya Yanga imezitumia basi wameamuriwa wazilipe. Na wao kama klabu ya Yanga ndani ya siku 2 wanaweza kupeleka uthibitisho wa gharama zote ambazo wamezitumia kwenye kesi hiyo zisizopungua milioni 70 ili hawa watu walipe fidia kwa usumbufu waliosababisha. Mkurugenzi wa sheria wa Yanga Simon Patrick amezungumza hivyo mara baada kwa upande wao kuweza kushinda kesi. Kurujuani imeweza kumgeukia mwenyewe Mzee Magoma na mambo yamekuwa magumu kwa upande wake. Je, waliokuwa nyuma yake wataendelea kusimama naye? Ni swali la kujiuliza. Tusubiri tuone nini kitatokea upande huo, lakini kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu na usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.